Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Wakati ambapo Haji Manara alikuwa akifanya promo ya kuelekea Simba Day, alisisitiza mashabiki na wapenzi wa soka wa klabu ya soka ya Simba wamtizame kwa jicho la tatu kiungo mpya wa Simba Sharaf Eldin Abdurrahman bin Ali Shiboub, kwani kiungo huyo ni moto wa kuotea mbali. Sasa maneno hayo ya Haji Manara yameanza kuthibitika baada ya uwezo wa kiungo huyo kutoka Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan kuanza kuonekana katika mechi chache ambazo ametumikia mabingwa hao wa soka wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club. Sharaf Eldin Shiboub alianza kutumikia Simba katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, na alionyesha kiwango kizuri sana kilichowavutia mashabiki na wapenzi wa soka waliojitokeza katika mechi hiyo ya siku kuu ya Simba Day iliyofanyika pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa pili ambao Sharaf aliitumikia Simba ni mchezo wa klabu bingwa ya Afrika dhidi ya UD Songo uliochezwa kule mjini Msumbiji, na ambapo pia uwezo wake ulionekana kuwa mzuri na kuwakosha mashabiki wengi. Sasa kama haitoshi, mchezo wa juzi wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ndio ulikuwa funga kazi kwa wale wote ambao walikuwa na wasiwasi ama hawajaona uwezo wa Sharaf Eldin Shiboub, kwani aliweza kufanya vizuri na kufanikiwa kufunga mabao mawili huku akionyesha performance ya hali ya juu kiasi cha kwamba mashabiki wengi wametokea kuanza kumappreciate kijana huyu anayetokea kule nchi ya Sudan. Ikumbukwe kuwa Sharaf amekuja kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na kiungo James Kotei ambaye Simba ilimtupia virago vyake na kuamua kujiunga na Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini. Kotei ambaye alikuwa ni kiungo bora wa mwaka ama wa msimu uliopita kunako klabu ya soka ya Simba alimaliza mkataba wake na wekundu hao wa Msimbazi, na ndipo klabu hiyo ilipoamua kuto kumuongeza mkataba, na yeye binafsi aliamua kuwashukuru mashabiki wa Simba na viongozi kwa kupata nafasi ya kuitumikia klabu hiyo ambao ni mabingwa wa nchi, na hatimaye alifanikiwa kutimkia pale Kaizer Chiefs inayoshiriki ligi kuu soka nchini Afrika Kusini. Uwezo wa Kotei ulikuwa mkubwa uwanjani, kwa maana skills alizokuwa nazo katika kukaba alikuwa ni mzuri wakati timu haina mpira. Hasa ukitazama kiufundi, Kotei alikuwa ana ofa kitu kimoja tu ndani ya Simba, kwamba alikuwa ni mzuri wa kukaba. Yaani timu inapopoteza mpira, Kotei ndiye alikuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha timu inarejesha mpira katika himaya yake. Lakini uzuri uliopatikana katika kiungo huyu mpya wa Simba Sharaf Eldin Shiboub ni kwamba yeye mbali na uwezo wake wa kukaba ambacho kitu alikuwa anakitoa James Kotei, yeye amekuja na uwezo mwingine wa ziada ambaye anaweza kuisaidia timu katika mashambulizi na hata kufunga magoli. Ikumbukwe kuwa kiungo huyo bora wa msimu uliopita James Kotei hakuwahi kufunga goli katika klabu ya soka ya Simba katika miaka yake mitatu au minne aliyoitumikia klabu hiyo tangu asajiliwe. Kotei ambaye alikuwa ana majukumu makubwa wakati timu ikishambuliwa, yeye alikuwa hahusiki sana kwenye ushambuliaji wa timu na kutafuta magoli. Lakini hii ni tofauti kwa kiungo mpya wa Simba ambaye amekuja kuziba nafasi hii ya James Kotei. Kotei pia uwezo wake wa kupiga pasi za kwenda mbele ama zile assist ilikuwa bado ni changamoto, kitu ambacho ni uwezo mkubwa wa Sharaf. Kotei pia uwezo wake wa kucheza mipira ya juu yani headballs ilikuwa pia ni changamoto, kitu ambacho ni advantage ama ni agizo kubwa ambalo anaweza kulitekeleza kiungo mpya wa Simba Sharaf Eldin Shiboub bin Ali. Sasa hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kusema kwamba Simba imeamua kufanya replacement ama ile tunasema kata mti panda mti, kwani Shiboub anaonekana kuwa ni replacement nzuri ama ameziba pengo vizuri kabisa lililoachwa na James Kotei aliyetimkia kule Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini.
Katika mchezo huo wa Jumamosi, watu wengi wamekoshwa sana na uwezo wa Sharaf Eldin Shiboub, wakithubutu kusema kwamba kweli hawatamisi James Kotei ambaye ameihama klabu hiyo ya soka ya Simba mwisho wa msimu ulioisha. Mbali na Kotei kuwa kiungo bora wa msimu ulioisha, lakini Simba waliamua kutomuongeza mkataba kutokana na kuona nafasi yake kwamba inaweza kuzibwa na kiungo ambaye watamsajili, ambaye mwisho wa siku aliyekuja kusajiliwa ni Sharaf Eldin Shiboub kutokea pale Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan. Asa tumeona mwanzo mzuri wa performance ya Sharaf katika michezo michache aliyeitumikia Simba, na juzi walifanikiwa kunyakua ile ngao ya hisani ama ngao ya jamii baada ya kuifunga Azam FC kwa jumla ya mabao 4-2, huku Sharaf Eldin Shiboub akifanikiwa kupachika mabao mawili peke yake katika mchezo huo uliopigwa uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Asa hebu nipatie komenti yako hapo chini, unadhani Sharaf amekuja kuziba pengo la James Kotei ambaye baada ya taarifa zake za kuachwa msimu uliopita mashabiki wengi walikuwa na comment kwenye mitandao ya kijamii kwamba tutamiss jamaa, tutamiss Kotei. Kotei alikuwa anaipenda Simba, Kotei alikuwa anafanya kazi kubwa sana uwanjani, Kotei alikuwa ni kiungo bora mkabaji, lakini baada ya ujio wa Sharaf sasa hali inasemekana kuwa tofauti, kwani mashabiki wa Simba wamekoshwa na uwezo mkubwa unaoonyeshwa na kiungo huyo Msudan. Niachie komenti yako hapo chini, unadhani Sharaf ameziba pengo la Kotei jinsi inavyotakikana? Na je, unadhani Simba itaendelea kufanya vizuri kunako ligi ya mabingwa barani Afrika ama wataishia hatua ambayo wameishia msimu uliopita? Haina noma, mimi kazi yangu ni kukusogezea zile ambazo ziko on fire ama zina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ulimwengu wa soka hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Azar Ali. Hii ni Azarsports. This is how we do it. Ciao.